If you know the English like that one, Yanga the first and then the Simba can following the second numbers.
Yanga asubirie miaka 5 mbele.
Lazima nimtoe jamaa pale juu. Kwa hiyo hizi pointi ndo natakiwa nizitoe.
Simba watachukua pointi 3 dakika ya kwanza kabla hatujafika dakika 10.
Mwanga Sport tunakuja kispoti spoti zaidi.
Yes.
Na leo nipo na mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumzia kuhusiana na mchezo wa kesho ambapo mtoto hatumwi dukani, mechi kati ya watani wa jadi Simba na Yanga.
Sawa, Yanga juu. Sawa. Sawa.
Moja kwa moja nakukutanisha na shabiki kindakindaki, anakuambia yeye ni shabiki wa
Yanga juu juu kimataifa.
kimataifa. Okay. Mambo vipi?
Mambo poa.
Wanakuita nani?
Mimi kwa jina wananiita Sanzima.
Sanzima.
Yani mimi sio mbovu.
Wewe sio mbovu.
Kama timu ya Yanga vile ilivyo nzima yani.
Okay, timu ya Yanga.
Ina wachezaji wanaotosha mpaka na marizevu.
Haya, sasa
Rangi ni ile ile ya njano juu juu.
baba, kesho vipi?
Kesho poa, mimi najua kesho Yanga lazima ishinde. Na ili Yanga ishinde na ili ujue kwamba kweli dalili ya mvua ni manyunyu. Manyunyu ni kama vile embe, embe rangi ya njano kama hii hapo unavyoiona hivi. Tumeshaanza kula nini rangi ya njano kama hii jinsi unavyoiona, basi lazima Yanga ishinde na lazima itashinda. Ushindi utakuwa juu, Yanga itakuwa juu, kila siku itakuwa juu, Simba chini. Sawa?
Okay, kwa hiyo niki kinakupa kiburi?
Nakwambia hivi, kinachonipa mimi tabasamu ni Simba kushindwa kufungwa magoli zaidi ya 1, 2, 3, na kinachonipa kiburi zaidi ni Yanga kushinda, yani kufunga magoli zaidi ya 4, 5 na kadhalika, ndio kinachonipa mimi tabasamu.
Unazungumziaje kikosi cha Charles Boniface Mkwasa?
Kikosi cha timu Sport Yanga kama jinsi ninavyoiongelea, Yanga inajituma, Yanga inajiamini, Yanga haina uchawi. Kila siku elewe, sawa eh? We cannot go the end of the journey without using the wizard. Hatuwezi kwenda mbele pasipo kutumia uchawi, na anasema hivi, pasipo kutumia uchawi Yanga itakuwa juu. Sawa? Mimi ni mshabiki wa Yanga, mimi jina langu la kuaziniwa, mimi jina langu la kuaziniwa, ukitaka ujue kwamba mimi jina langu la kuaziniwa mimi ni Yanga dam dam, ndio jina langu la kuaziniwa.
Haya.
Sawa?
Kwa hiyo wa kimataifa tunapiga ngeli.
Kimataifa tunawapiga ngeli.
Tunapiga Kiingereza. Hebu wapige kidogo Kiingereza kidogo.
Tunawapiga Kiingereza. Kiingereza no problem because the Yanga it can take the, if you know the English like that one, Yanga the first and then the Simba can following the second numbers. Okay, Yanga juu.
Okay, mtazamaji, tutashuhudia vingi ni kufuatia mchezo wa kesho.
Lazima tushinde, lazima tushinde.
Shabiki wa kimataifa wanapiga ngeli tu Kiingereza because is because, unaelewa mwenyewe.
Unaongea na Elirehema, niko kijiwe cha Guta kwa Morombo. Mimi nataka niwaambie Yanga, Simba watachukua pointi 3 dakika ya kwanza kabla hatujafika dakika 10 tutakuwa tumeshafunga goli moja la kuongoza. Na Simba sio leo wameanza kuongoza. Ukiangalia hata system yao kwenye mechi zao zote walizocheza, Simba wanashinda kila mechi wanayocheza na wako kileleni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kuhusu Simba. Sisi tunajiamini, vijana wetu wako vizuri, vijana wamejipanga. Kilichobaki ni ushindi. Pointi zetu 3, mchezo unakuwa umeisha.
Kipi ambacho kinawapa kiburi?
Kinachotupa kiburi sisi tuna vijana wazuri ambao wamesajiliwa. Mo anaangalia vijana vizuri, hasa kwenye upande wa fedha anawalipa vizuri na vijana wanafanya kazi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kuhusu mechi ya kesho.
Tukiachana na siasa, kitu pekee ambacho kinapendwa duniani ni mchezo wa soka, na bado tupo kwa Morombo, sehemu maarufu kwa kuchoma nyama, tukijadili na mashabiki ama tukioji mashabiki wa timu hizi mbili kufuatia mchezo wa kesho, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, watani wa jadi hawa. Mambo vipi?
Poa mama, vipi?
Safi, wanakuita nani?
Wananiita AKA Baraka Mr. 47.
47. Okay, kesho mtanange kati ya Simba na Yanga. Pointi 3 unazipeleka wapi?
Mama, pointi tatu unajua nilivyo na umuhimu nazo. Lazima nimtoe jamaa pale juu. Kwa hiyo hizi pointi ndo natakiwa nizitoe. Pointi tatu kwa mimi mshabiki wa Yanga nazihitaji kwa hali na mali. Yanga wenyewe wanajua washabiki tunataka nini. Tunataka pointi tatu muhimu. Na pointi tatu hizo ni tunazozihitaji, wewe wenyewe unazielewa kwamba tunahitaji pointi tatu kwa ajili ya nini. Yanga iko chini. Tunahitaji pointi tatu kwa ajili ya kufika juu.
Mtani wako ameonekana akifanya vyema sana kwenye mechi zilizopita. Vipi, unaweza ukampindua kweli ukamtoa pale juu?
Mtani wangu lazima nimpindue kutokana na kwamba Timu ilikuwa inasuasua kwa sababu ya usajili, wachezaji wametaka usajili. Kwa hiyo imebidi tumefanya usajili kwa ajili ya kufanyaje? Tumefanya usajili ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo tegemea matokeo mazuri kutokana timu imefanya usajili mkubwa sana. Na tuna uwezo mkubwa na kocha pia aliyokuwepo sasa hivi tuna imani naye kwa sababu ni kocha ambaye ameshacheza Yanga, ni kocha ambaye anaijua Yanga. Kwa hiyo tuna imani na kocha na pia tuna imani na wachezaji wote tuliosajili.
Okay, unawaambia nini mashabiki sasa wa timu ya Yanga?
Washabiki wa Yanga wote najua wote wana nguvu na wote wana imani kwamba mechi ya kesho tunashinda. Wote. Kwa hiyo wote washabiki tunaomba kesho tutakutana uwanja wa Taifa. Watu tushakata tiketi tayari. Hapa mimi saa 12 naondoka naenda kuangalia mechi. Kesho niko uwanjani naangalia mechi ya Yanga. Kwa hiyo tunahitaji washabiki wengi sana wawepo uwanjani.
Mimi ni shabiki wa Simba Sport Club, mnyama.
Okay, karata yako kesho kwa mchezo wa kesho.
Karata yangu kesho ni ushindi. Kwanza sisi tuko vizuri, hatuna shaka yoyote kabisa kwa kesho. Kwa hiyo Yanga wajiandae kutuachia pointi 3 muhimu.
Kwa hiyo bado nafasi yenu itaendelea kuwa pale pale.
Nafasi yetu itaendelea kuwa pale pale. Yanga asubirie miaka 5 mbele.
Kipi ambacho kinakupa kiburi cha kuiambia Yanga subiri miaka 5?
Kwanza sisi ukiangalia Simba kwa sasa hivi, Simba tuko vizuri, pesa tunayo. Ukiangalia kwanza wachezaji wenyewe wameshiba, hawana njaa wale. Sio kama Yanga.
Nani?
Wananiita Mohamed Salah.
Mohamed Salah wa Liver ama jina lako halisi?
Jina maarufu.
Jina maarufu. Kwa nini wanakuita Mohamed Salah?
Wananiita Mohamed Salah kwa sababu mimi ni mshabiki nguli wa Liverpool.
Okay, tukiachana na England sasa hapa Bongo, we ni shabiki wa timu gani?
Mimi hapa Bongo ni mshabiki wa Yanga Afrika.
Shabiki wa Yanga Afrika, mabingwa wa kihistoria.
Yeah.
Hasa kesho kuna mtanange kati ya mabingwa wa kihistoria na mabingwa wa sasa. Yes. Kwa mabingwa wa kihistoria wataacha 3 kwa watani wao Simba, ama Simba wataacha 3 kwa Yanga?
Kwa mchezo wa kesho mi nauona utakuwa mgumu kidogo kwetu sisi mabingwa wa kihistoria kwa sababu ya hali halisi iliyopo pale Yanga.
Hali gani ambayo inakupelekea mchezo uwe mgumu ili hali kuna vifaa vimesajiliwa vipya kabisa Yanga?
Kuna vifaa vimesajiliwa kweli vipo pale Yanga vipya, lakini kutokana na kwamba kuna sababu ambazo zimejitokeza hapa katikati, kufukuza kocha kutaathiri sana wachezaji kwa sababu watakosa kujiamini. Umeona eh? Ndio tatizo litakuwa hilo dadangu.
Mambo, wanakuita nani?
Wananiita Mbugwe.
Mbugi. Mbugi ni shabiki wa timu gani?
Mimi kwa hapa Bongo ni mshabiki wa Simba, na labda kwa sehemu nyingine ni mshabiki wa Liverpool.
Okay, mshabiki wa Simba na mshabiki wa Liver. Kuelekea mchezo wa kesho, unautazama vipi wewe kama shabiki?
Kwa mchezo wa kesho ushindi upo kwa Simba na ni ushindi unaoonekanika, kwa sababu sisi kwa pale Simba ukiangalia wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wazuri, wametufanya kwamba mpaka tukaenda robo fainali kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ushindi huko hawa wenzetu lazima watalala tu.
Kipi ambacho kinakupa kiburi kwa mtawalaza wenzenu?
Kinachonipa kiburi ni kwamba yani wachezaji tuliokuwa nao ni wazuri, ni tofauti na wenzetu, na kwamba sisi tunaweza ushindi huko 3 4 zipo za uhakika.
Kila mmoja ametoa maoni yake, Simba akivutia kwake, Yanga akivutia kwake, lakini kumbuka hawa ni watani. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 ndizo zitakazosema ni nani atakaye mfunga paka kengele, ni Simba ni Yanga. Tusubiri kwa siku ya kesho. Mimi ni Sports Lady Teresia Mwanga. Endelea kufuatilia Mwanga TV kwa vipindi bomba na murwa, hususani Mwanga Sport, tukikujuza matukio yote muhimu yanayojiri ndani ya Tanzania, lakini pia hatujakuacha pia nje ya Tanzania utakuwa unasikia taarifa zetu muhimu. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kusubscribe, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, pamoja na Twitter. Bye bye.